Eneo la pili la programu hii ni lile linalohusu mafunzo tunaita ya uanagenzi, kwa maana ya apprenticeship training program. Mafunzo ya uanagenzi ni mafunzo ambayo kwa kiwango kikubwa zaidi ya 60% ya muda wa mafunzo unafanyika katika maeneo ya kazi. Hasa programu hii inahusisha vijana wote wenye elimu ya darasani na wasiokuwa na elimu, kwa maana wale ambao waliokosa fursa za kujifunza na kupata ujuzi kulingana na mazingira mbalimbali. Wengine ni kwa sababu labda ya hali ya kiuchumi ya familia zao, wengine kutokana na mambo mbalimbali yaliyowatokea katika makuzi wakashindwa kupata ujuzi wa kuwawezesha kujishughulisha na kuweza kupata kipato. Hasa mafunzo haya ni ya ufundi za aina nyingi na tunayatekeleza kwa kushirikiana na vyuo mbalimbali vilivyosajiliwa na VETA, ikiwemo VETA wenyewe. Kwa mfano, kuanzia sasa, kwa tangu programu hii imeanza, tumesha toa mafunzo kwa vijana zaidi ya 23,000 wa ufundi mbalimbali: useremala, ufundi wa ujenzi wa nyumba, ufundi wa magari, ufundi wa kushona nguo, kufanya finishing za nyumba na maeneo mbalimbali kwa kweli, kwa kutumia vyuo vilivyosajiliwa na VETA. Na kama nilivyosema, vijana wengi wameweza kujikwamua kiuchumi. Kwanza wamekuwa na ujuzi wa kujiajiri, lakini pia wapo walioajiriwa na makampuni mbalimbali yakiwemo yale ambayo yanaendesha miradi mikubwa ya serikali.
Shukuru Mungu na pia naishukuru serikali ya awamu ya tano ya Magufuli. Namshukuru sana kaza kutusaidia sisi vijana. Tumeweza kujikimu, sasa hivi tumeajiriwa, wengine wamejiajiri, tunafanya shughuli zetu binafsi. Wito wangu kwa vijana, nawaomba wanapopata nafasi kama hizi hapa wasipate kuzichezea, waweze kuzifanyia vyema, waweze kunufaika kama sisi hapa wengine. Nimekuja nikajaza fomu na nikafanikiwa kuchaguliwa hapa nikafanikiwa kuchaguliwa hapa Don Bosco katika kitengo cha Food and Beverage Service and Sales, yani uhudumu wa chakula na vinywaji. Namshukuru Mungu, chuo kimeweza kunibeba vizuri, nimeweza kufanya masomo yangu vyema, nimeweza kufanya vizuri katika masomo, nikatoka nikaenda field. Field yangu nilifanyia Dodoma hapa, hoteli inaitwa Fantasy Village. Nikamaliza kwa jinsi nilivyokuwa nafanya vyema, wakaweza kuniajiri pale pale Fantasy Village Hotel.
Nilichojifunza katika fani ya masonry, nimepata uwezo wa kujenga bimu za kusimama na za kulala kama zinavyoonekana kwenye hili jengo. Pia nina uwezo wa kufanya finishing ya kwenye nyumba kuanzia tiles, rangi, nikimaanisha plaster imeshapigwa. Pia nina uwezo wa kupaua, ambao vyote hivyo nimevipata Don Bosco Dodoma. Ujuzi huu utanisaidia mimi kujiajiri na kuomba ajira kwenye kampuni yoyote, kwa sababu vyeti vyangu pia vinanisaidia kunionyesha nimeperform kwenye hiki nilichokifanya Don Bosco.
Kuweza kufanikiwa zaidi kwenye ujasiriamali kutokana na sikuwa na kipato cha kutosha. Mnamo mwaka 2019 nikapata taarifa kwamba Don Bosco wanapata watu wanatafuta vijana wa kuwasomesha. Serikali imewekeza kwenye chuo cha Don Bosco kuwasaidia vijana ambao hawana maisha mazuri. Nikachukua fomu nikajaza, nikaituma kwa uongozi wa chuo, na uongozi wa chuo wakanipigia simu kwamba njoo. Nikaja, nilipokuja nikasoma Don Bosco na mpaka leo nimemaliza chuo cha Don Bosco na pia nina kazi. Nimeajiriwa, nafanya kazi na pia mimi ni mhudumu wa vyakula na vinywaji. Ninafurahia fani yangu.
Jiunga katika chuo cha Don Bosco katika fani ya food production ambayo ni upishi, na nimesoma hapa kwa muda wa miezi 6. Nashukuru baada ya kutoka hapa nikajiunga na nikafanya field katika hoteli moja inaitwa St. Gaspar Hotel, na baada ya kufanya field hapo wakaona uwezo wangu, wakaona heshima niliyokuwa nayo kazini, wameniajiri hapo. Nashukuru serikali, namshukuru Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, nashukuru ofisi ya Waziri Mkuu kwa kutenga fedha hizi kwa ajili ya ufadhili wetu.